Tuangalie namna ambavyo mambo yanaenda.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Kuna namna ambavyo yanaenda.
Mambo yanaenda. Kuna namna, kila jambo kuna namna yake linakwenda.
Niwe mkweli, unajua kuna kitu kimoja hivi, sijui ni mimi, huenda ikawa hii ni silka yangu.
Mm. Mm.
Huwa watu wanaweza wakaona msanii kaenda, lakini mimi nikawa nahisi kama kuna namna inabidi itokee ili mimi niridhike.
Ndio. Mhm. Inawezekana sio huenda na wengineo pia wanakuwa na hiyo pia. Kwamba anaweza kuwa amevuma huko lakini wewe mwenyewe binafsi unaona kama bado kuna kitu kama unakiona bado.
Ilinitokea kwa Nandy.
Hata mimi huwa inanitokea pia hiyo. Mhm.
Haya.
Ndio.
Moja kati ya watu ambao wanaendelea kunisurprise mimi ni Mbuzi Young Lunya.
Young Lunya. Okay.
Leo bana inabidi tuwakilishe na Lunya.
Mhm.
Lunya amekuwa ni artist ambaye katika baadhi ya vinywa vya watu wanazungumzwa kama msanii wa kawaida sana.
Mhm.
Na mimi nikataka kujiridhisha kwa sababu ni comment za watu wengine na waheshimu.
Mhm.
Nikatamani kujiridhisha kuona haya yanayozungumzwa, yeye kama Lunya atawa prove wrong hawa watu kwa kiasi gani. Niwe tu mkweli, Lunya ile vita kaishinda.
Okay.
Sasa hivi ukiona mtu anasimama anasema Young Lunya ni msanii wa kawaida, yani ukimwona mtu amesimama sehemu anasema Lunya hamna kitu,
Mm.
kama hafanyi masiara, ana chuki binafsi.
Mm. Okay.
Labda iwe ni kambi pinzani, labda wajua marapa tena watu kutupiana tupiana mafanani, inawezekana.
Mm.
Kwa wasanii sichukulii serious sana.
Muhimu. Ehe.
Lakini kama kuna mtu kabisa mdau wa mziki anasema Lunya ni msanii wa kawaida,
Mm.
ana chuki binafsi.
Ndio.
Unajua Lunya ana maeneo mengi sana ambayo ameprove kwamba anaweza akaachieve.
Mm.
Tazama namna ambavyo amefanya ile freestyle session yake, nadhani ilikuwa ni ya tano ile.
Ndio.
Ya tano ile ya Lunya, ambayo ndani yake ilionekana kama alikuwa aggressive sana dhidi ya Young Killer Msodoki.
Sasa okay. Mhm. Mhm.
Tazama namna ambavyo wakati Khaligraph Jones amezungumza kuhusiana na wasanii wa Tanzania, kunao ndugu zangu kabisa, ndio maana nasema wengine ni ndugu zangu na waheshimu na nawapenda sana na wanajua nawapenda.
Ndio. Mm.
Walizungumza wakawa wanatamani kumuona Young Lunya anafanya kitu. Nyinyi si ndio msanii wenu ambaye mnampa nafasi mainstream.
Mnasema ehe.
Listen bro, yani mi nadhani Lunya sasa hivi kimemwakia.
Mhm. Ni wakati wake.
Yani ni kimemwakia.
Mm.
Kila ninapotazama sioni mlango gani ambao Lunya amefunguliwa kama ambavyo amefunguliwa wao kina Harmonize kina nani. Mi naona ni rapper ambaye ana struggle kama wanavyo struggle marapa wengine.
Mhm.
Lakini tu amekuwa aggressive.
Okay.
Ana prove sana kwamba mnachozungumza dhidi yangu si sawa.
Mm. Mhm. Na nionyeshe kazi hii.
Mimi nipo katika Mzee mwenzangu, umesikiliza wimbo wa kazi mpya ya bwana Young Lunya Mbuzi ambao amefanya na Khaligraph Jones?
Okay. Na Khaligraph hakika nimeusikiliza. Nimepata kusikiliza pale na baada ya kusikiliza pale kiukweli nimeshuhudia kwa upande wangu, nataka nitoe kama ilivyo, nitoe kama ambavyo nimeisikia.
Eh? Ndiyo. Ndiyo.
Haijalishi itamuumiza nani au itamkwaza nani au itamfurahisha nani, lakini nikitoa kwa jinsi ambavyo nimeisikia, msikia makamuzi ya Young Lunya katika kiwango cha hali ya juu sana.
Ndiyo. Sawa kaka.
Makamuzi, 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 afu nikawa nasubiri nimsikilize Khaligraph anakuja kufanya kitu gani pale.
Ndiyo, ndiyo.
Baada ya kutoka Young Lunya na anapokuja kuingia Khaligraph, ile graph imeshuka kwa Khaligraph. Imekuwa kama kawaida graph. Umeona eh? Yaani namuona Young Lunya amefanya kitu kizuri zaidi kuliko ambacho amekifanya Khaligraph. Hicho ndio kitu ambacho mimi nakisikia. Yaani sound unasikia hata unatoka kabisa unaona, mbona kama kuna sehemu anapelea pelea, yani hajajaa vyema kama majazo au jazo ule ambao ameufanya Young Lunya. Kwa hiyo nilichokuona ni kama kukalishwa kwa Khaligraph. Mimi kwa upande wangu jinsi nilivyosikia ule muziki, nimependa sana alichokifanya Young Lunya.
Na nimeona Khaligraph yeye hajanifurahisha katika ile collab ambayo nimeisikia. Sio siri.
Mimi na niko tofauti kidogo na wewe. Kiukweli kabisa nimeona Khaligraph ameperform vile ambavyo alitakiwa kufanya.
Ndio.
Yaani kwa verse ile, na kwa sababu ilikuwa ni collab kati yake yeye na Young Lunya, nisingetegemea kuona Khaligraph anafanya kitu zaidi ya kile ambacho amefanya, unless otherwise angeni surprise na yeye.
Okay.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani Khaligraph ambaye mimi ninampenda ndo huyo ambaye nimemsikia pale.
Ndio ambao umemsikia pale.
Lakini ambacho naungana na wewe ni kwamba Lunya anatuprove sana wrong watu. Yaani anawafanya watu wanaona vitu vya tofauti dhidi yake. Nidhamu ya kazi ya Young Lunya. Kwa sababu unajua mimi naamini Lunya alimheshimu Khaligraph. Brother huyo. Au nakosea?
Uko sahihi.
Kwa hiyo ambacho alikiweka pale Young Lunya, aliweka kwa sababu ile collab Khaligraph yupo
Yupo. Kwa hiyo akakaza mikazo yake pale.
na imesaidia. Na sipingani na wewe unaposema amemkalisha Khaligraph. Sipingani na wewe kabisa ndugu yangu, kwa sababu ukisikiliza vizuri ile kazi unamuona kama, yani unaona kabisa yani kama mbona uchali, mbona kama ana hasira.
Ndio.
Sasa kwa sababu haya ni masuala ya kimiziki, tumalize haya mambo studio. Kama kuna mtu ana doubt kwamba Young Lunya sio mkali kama fulani atajwe, tufanye tu collab tu jamani, yani collab tu, hata yani offer tu,
Au tutoe mikono kwa mkono.
mkono kwa mkono, tusipambanishe watu, tuwe tu collab tu, watu waandae mistari yake, labda huyu 20, huyu baa zake 20, baa zake 20, watu wafanye
Tusifike paka mkono kwa mkono. Watu wafanye.
20 zinatosha, au 16 16.
16 ni verse ya kutosha kumjua huyu ni mtu ama huyu si mtu. Mwigizaji si mwigizaji huyu.
Isije ikatokea baada ya huo wimbo tukaambiwa huyu jamani battle rapper, mwenzake anaandika tu storyteller.
Wewe tuonyeshe ukali wako. Datisha watu. Wewe fanya kuwa vyovyote vile uwavyo. Datisha watu, watu wadate. Hicho ndio kitu cha msingi. Kuna mtu mmoja nilikuwa nimepita na alikuwa ni madereva bajaji.
Andika hata story.
Sound kubwa sana. Kipindi cha nyuma kidogo. Inawezekana ni mwanzoni wa mwaka huu. Nadhani taarifa hii anapokuja kusikia kwa Young Lunya sijui atakuwa na maoni gani. Yeye moja kwa moja unajua alisema vipi? Alisema Young Lunya kama ataacha kujisifia katika tungo zake, basi anaweza akamfikia Msodoki.
Ndiyo. Kama ataacha?
Kama ataacha kujisifia katika mashairi yake.
Kwa maana anafanya sana bragging.
Ehe, kwa hiyo yeye alikuwa anakubali ukali wa Young Lunya, lakini alikuwa hapendi ile namna ya yeye kuwa anajiongelea. Kwa hiyo akawa amemweka namba 1 ya Msodoki kwa sababu anamkubali uandishi wa Msodoki. Alafu akasema endapo Young Lunya atakuja kuacha kujisifia, basi atakuwa mkali kama. Sasa sijui kwa tathmini hii yeye kwa sasa ana maoni gani baada ya kuona haya ambayo Young Lunya amesha kuachieve katika muziki mpaka sasa. Sijui atakuwa na maoni gani yeye kwa upande wake.
Aha, basi ni mtu wa kumuuliza. Si ni mdau umesema.
Hakika.
Hem, tusikilize kwanza hiyo kazi ya Young Lunya na Khaligraph Jones. By the way, hii hatushindanishi watu hapa. Isije ikanukuliwa vibaya. Sisi sio watu tunaosema kipi ni kizuri, tunasema kipi ni kipi.
Lakini kwa wewe unayesikiliza unaweza ukatuambia pia umependa kipi?
Sawa. Sawa. Na Khaligraph Jones. Lakini ukumbuke imetokea kipindi ambacho pressure ilikuwa juu sana kwa Young Lunya dhidi ya kufanya ya kupambanishwa na Khaligraph. Mwenye pressure hapa alikuwa ni nani?
Ni Lunya.
Kwa hiyo ambaye tulikuwa tunategemea kumuona na haha, ushindi ulikuwa kuna sehemu ulikuwepo, lakini uzani umebalance. Na hata ukiangalia pia namna ambavyo Waswahili kuna mtu amesema Lunya made the flow, Kali made the lyrical, pure combination. Na nimekusikia
Kwa hiyo kuna uandishi na flow ambayo imekuwa hatari na uandishi ambao umekuwa hatari.
kama nimekusikia vizuri wakati tunacheza wimbo umesema Young Lunya ana tonation ambayo inalazimisha aonekane ameshinda.
Ambayo inakuwa ni mamlaka makubwa sana katika muziki. Kwa sababu katika muziki sio lazima tu, yani sio unachokiimba wewe au ujumbe wako ni nini. Unaweza kuwa una sauti ya ushawishi.
Ndio nachokiona kwa Lunya, kwamba pale alipojipata katika ile toni ambako alikokaa pale kunaweza kukakuondoa, na ndio hicho kitu nachokiona hapa. Inawezekana Khaligraph ameandika vizuri, lakini yale makamuzi ambayo anakuja kuyatema bwana Lunya, si ndio eh? Ndio inakuja kufanya ukuu ule pale sasa unafumuka au unamzingatia zaidi. Mamlaka ambayo yanapatikana katika muziki ndio ambayo anakuwa anabeba pia sana. Ndio hicho kitu nachokuja ukiona.
Na naona message nyingi sana za watu katika jumbe nyingi za watu kwenye YouTube channel ya Young Lunya wanakiri kwamba flow ya Lunya imekuwa bora katika huu wimbo.
Aha, kwa hiyo maoni yangu yako sahihi kwa comment za watu pia.
Lakini kwa comment za watu pia. Kwa hiyo nadhani sasa na mimi nijaribu kuwaelewa na nyinyi kwamba Young Lunya ana midondoko mizuri sana.
Ambacho pia ni kitu muhimu sana katika muziki, kwa sababu ni ladha ya ndio ladha yenyewe ya muziki hiyo.
Ladha.
Ni kikubwa sana hicho katika muziki. Kwa sababu watu wanasikia sasa ile ladha ambayo unaitoa wewe, hata kama watu hawajakuelewa unaimba nini, ile flow zinazotoka pale au ladha inayotoka pale, hicho huo ndo muziki wenyewe sasa pia. Kabla watu hawajajua hata unaimba nini, ila unasikia, mtu anasikia kitu gani?
Anajipiga naye kama ala, yani naye analia kama ala imepigwa.
Sound, So wanasema ni sauti zilizopangiliwa. Sasa je, huo mpangilio wa sauti zilizopangiliwa, kama ni kelele zilizopangiliwa katika muziki, je, zinakuvuta vipi mtu? Una connect vipi na watu? Hicho ni kitu cha msingi sana.
Kwa kijana anashinda vita yake huyo.
Hakika.
Eh bana, Lunyalile mshikaji wangu, wewe ni mwenetu. Hongera sana kwa hii kazi. Ni kazi nzuri. Ni kazi nzuri na ni wimbo pia bora katika nyimbo bora ambazo tumezisikia sasa hivi. Ngoja tuvute pumzi kwanza, birthday wishes inafuata. Tulia hapo hapo utajua nani kazaliwa leo.
Zinakwenda kwa waungwana wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba EP ya Love Story ya Bandago itakuwa ni mchoyo wa fadhila sana nisiweze kufanya. Shukrani za dhati zitakwenda kwa Beef Charlie kwa sababu ameshiriki katika kutengeneza nyimbo nyingi katika EP. Ameshiriki kutengeneza One, ameshiriki kutengeneza Noma, ameshiriki kutengeneza Watoto Wazuri, ameshiriki katika hiyo, na mchango wake umekuwa ni mzuri sana katika kuhakikisha kwamba midundo inayogongwa mpaka watu sasa hivi wanasifia imekuwa safi sana. Shukrani za pili nipenda ziende kwa Makochali ambaye ni brother pia wa Beef Charlie. Makochali ameweza kutengeneza ngoma ambayo inaitwa Madogo, na baada ya kutengeneza ngoma ya Madogo, lakini Makochali ndio ametengeneza melody za ngoma ya Madogo, na production pia beat ambayo unasikia ni yeye ameweza kusababisha imekuwa hivyo, na aliweza kunibariki akasema kabisa, Bwana Bandago, sisi tuna baraka zetu, kwa hiyo kaa humu na uweze kuhakikisha kwamba goma limekuwa goma. Shukrani za tatu ningependa ziende kwa Mo Fire. Mo Fire amechangia katika ngoma mbili. Mo Fire amekuwa ni mtu ambaye anaweza kuchanganya muziki wa Kiswahili na hatimaye tukaweza kupata ule muziki wa aina ya chapa. Kwa hiyo amekuwa ni mtu wa karibu, lakini pia ukifanya naye kazi kuna namna ambayo unaweza ukapata ladha tofauti, ikiwa ni pamoja na upigaji wa madufu ndani ya mangoma na mambo fulani fulani ya Kiswahili ambayo yanakuwepo mle ndani Mo Fire. Lakini mtu wa nne ningependa kumshukuru pia Kwich. Kwich ambaye ametengeneza ngoma ambayo inaitwa Karibu. Hii ngoma imetengenezwa pale Tongwe Records na ni moja kati ya beat ambazo ukizisikia za R&B, ana muziki kama akiamua kuchapa R&B amechapa R&B kweli, na production zake zimesifika. Kwa hiyo asante sana kwa Kwich. Na mtu mwingine ambaye ningependa kumshukuru pia ni Joff Master. Joff Master na yeye pia ameweza kushiriki vizuri humu katika kuhakikisha kwamba hii EP imekuwa sawa sawa. Lakini pia ningependa kutoa shukrani za dhati kwa upekee kabisa kwa Master J. Master J, bro, shukran sana kwako kwa sababu MJ Records bado inaendelea.
Faza.
Watu wanafahamu historia kubwa sana kuhusiana na MJ Records kwa muziki wetu hapa nchini Tanzania. Lakini kuona mpaka leo mwaka 2023 ninaweza nikazungumza na kutoa shukran kwa Master J ni kwa sababu studio bado zinaendelea kufanya kazi na zinafanya kazi katika kiwango kizuri, na vivyo pia nafasi ambayo Master J anaitoa kwa vijana mbalimbali kwa kufanya wepesi wa kuweza kufanya production katika MJ pale studio, amekuwa na mchango mkubwa sana ambao watu wanatumia pale MJ katika kuhakikisha kwamba muziki unaendelea kufanywa pale. Kwa hiyo shukrani za dhati pia kwa MJ Records na Master J kiujumla.